Mahakama ya Mapenzi iko tayari kukuhudumia kwa kile kitu ambacho unakihitaji, roho yako inapenda. Na sisi hapa kupitia Love Bite ya Lokomatv tunakuhakikishia haukosi kile kitu ambacho roho yako itafurahi, lakini pia itakuwa ni kipozeo cha mapenzi, mahusiano. Basi ni kila siku tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na mahusiano. Langu jina naitwa Ampo Ampo, Love Bite ndani ya Lokomatv. Niko na superstar maarufu. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh kabisa?
Yeah, niko poa.
Hali yako?
Ah, njema kabisa.
Wajionaje?
Ah, kama unavyoona hivi Mungu anapenda.
Okay, introduce yourself. Raia pia wakusikilize.
Okay. Ah, kwa majina yangu kamili wananiita Dickson Jeremia Kiaruoko. Ah, jina la kutafutia ugali ama jina maarufu wananiita Duncan. Yeah.
Duncan ni mwigizaji, umecheza kwenye series gani maarufu ambao unasema hii hata nikitokea watoto wakosi kunifahamu?
Mwanamuziki series.
Ah, ulivaa husika gani pale?
Mle nilikuwa mtu ambaye shushushu, ambaye nilichukua hili napeleka huku, hili napeleka huku, ila kwa manufaa ya kipaji changu cha muziki.
Ah, okay. Ah, hujawahi kucheza filamu yoyote ukiwa kwenye mahusiano?
Filamu. Kuna filamu ambayo inaitwa Nakupenda.
Eh,
Yaani filamu kubwa ambayo ilikuwa inaruka DSTV.
okay.
Yeah, lakini yenyewe ilikuwa inaelezea mahusiano ya wazee.
Ah, mahusiano ya kizee.
Yeah, ni kwamba yani walivyoanza wakiwa wadogo, kafika saizi ya kati mpaka uzeeni. Yani kwa maana kwamba ilikuwa ina translate kwamba mahusiano ya kweli yanaweza yasivunjike na yakaishi muda mwingi.
Yaani yapo.
Yapo ya.
Ehe, tuanze na mahusiano yako. Vipi? Yapo kwanza?
Ah, safi kabisa.
Yako poa eh?
Yeah.
Okay. Mlianza lini labda mahusiano yenu na yana muda gani mpaka sasa hivi?
Miaka 9.
Wow, miaka 9 ni umri wa mtoto kabisa huo, sasa hivi anajitafutia ugali.
Yeah. Yes, of course.
Hey, hongera sana ndugu yangu.
Yeah.
Kwa miaka 9 mpaka mwaka huu hapa 2025.
Yes.
Yaani tayari mmeshafanya na ile anniversary wanaitaga.
Yeah, hapana, lakini tunaamini tu kabisa kwamba tukikaunti muda ambao tulianza mpaka sasa hivi ni miaka 9.
Ah, mpo kwenye ndoa tayari?
Ah, hapana. Lakini tuko katika process kwa sababu kila kitu kiko tayari.
Ah, miaka 9.
Yes. Ah, kabisa.
Oh, sio jambo dogo najua. Maana ingine miaka 2 tu mshapotezana, mpo chali.
Ah, unajua
Wengine hata miezi afiki. Miaka 9 kuna kuvumiliana na I hope tutapata experience nyingi sana leo.
ndio kabisa.
Kwa mlikutana wapi? Uchumba wenu ulianzia wapi?
Ah, katika maisha ya utafutaji. Unajua maisha ya utafutaji yanamkutanisha mtu huku, huku na huku. Ya, kwa mimi nilikutana naye katika kaya yangu au tuseme katika mazingira yangu au katika mkoa wangu. Binafsi mimi si mtu wa Dar es Salaam.
Ah, we mtu wa wapi wewe?
Ya, mtu wa Mwanza.
Ah, mtu wa Mwanza Mwanza kwa kina hbaba huko.
Ya, Kwa katika mambo ya utafutaji wake tukakutana, tukamatch, basi maisha yakaenda. Ya, mpaka leo miaka 9 tuko pamoja.
Natamani kujua mlianzaje anzaje, wewe ndo ulimfuata au yeye tu alivutiwa bana, kutokana na biashara zangu basi kaka naomba tubadilishane namba.
Lakini kwa tamaduni zetu wa Afrika, mwanaume lazima umfuate mwanamke.
Ah, mwanaume lazima umfuate. Kwa wewe ndo ulimwanza.
Mwanamke. Ndio.
Natamani kujua ulianza na kauli gani, ulimapproach vipi mpaka akaelewa bana.
Ah, ukorofi huo.
Au tusijue bana, tuko mahakamani hapa. Ilikuwaje?
Ah, kutokana na sisi vijana lazima tuanze na mambo. Ajua mambo vipi? Safi, habari. Poa. Anaona uko katika sehemu ya biashara yako hapa na pale. Ila kwa sababu na mambo mengi ya kuzungumza na wewe na hapa sio mahali sahihi, nahitaji tubadilishane namba.
Mambo yakaanzia hapo.
Yes.
Hakukusumbua?
Ah, usumbufu lazima uwepo. Kwa sababu ni mwanamke mwenye misimamo kidogo.
Ah, ulimkuta kidogo na misimamo.
Misimamo yes.
Na alikuwa na mahusiano mengine labda?
Then hapana.
Alikuwa, yani ulimkuta single na wewe ulikuwa single.
Yes.
Oh, God's plan. Ehe.
Baada ya hapo ni kuwasiliana, tukawa tunawasiliana.
Hapo.
Yes, ikafika wakati unajua mawasiliano ni kama kukutana face to face. Kwa hiyo na mahusiano mimi naamini yako katika mawasiliano. Na mawasiliano yetu yalikuwa ni muda mwingi, lazima tuwasiliane.
Okay.
Na mpaka leo tumezoeshana hivyo.
Oh.
Kwa sababu yalianza katika mawasiliano.
Oh.
Yaani kile ndio kitovu cha mahusiano yetu. Kwa hiyo katika kuwasiliana basi tukamatch.
Okay.
Na mpaka leo tupo miaka 9 na process nyingi zipo.
Zipo.
Tunaomba Mungu hivi karibuni lazima tufanye ndoa.
Kwa hautaki kuchezea usichana wake.
Ah, hapana.
Natamani kusikia kitu gani ambacho kilikushawishi ama uliona kitu gani kwake mpaka ukasema nahitaji kuingia naye kwenye mahusiano.
Ah, kwa first day namuona.
Unajua sio kila mwanaume ana jicho lake na kila mwanaume ana vitu vyake.
Okay.
Kwa hiyo mimi baada ya kutupa jicho langu nikaona mbona kama hii sehemu na moyo wangu umesha, unajua moyo unaongea. Na moyo ukiongea unashirikiana na ubongo. Kwa vyote vikasema hapa mbona pako sahihi. Kwa hiyo binafsi nilimtizama kwa jicho la kumuona ni mpole na kweli nikakuta ni mpole.
Okay.
Yeah. Kwa mimi nampenda sana mwanamke mpole.
Mpole. Kwa sababu ni mkali labda.
No. Unajua ukimpata mwanamke mpole lazima uamini ndani yake atakuwa na uvumilivu, utii na unyenyekevu.
Okay.
Na hiyo ndo sifa kubwa ya mtoto wa kike.
Jamani, nimesikia huko. Kwa hiyo upole ndo ukakuvuta bwana kijana, ukajikuta taratibu mazoea mazoea ndo mpaka mambo yakawa yametimia.
Yeah. Yes, kwa kweli iko hivyo.
Nyuma labda ushawahi kukutana na mahusiano mangapi kabla ya kuwa na huyu bibi hapa?
Moja tu. Yeah.
Anaonekana kijana mtulivu. Yaani ukitulia na mahusiano hili basi hilo hilo.
Yeah, kwa kweli yani mara nyingi yani nachokiamini labda itokee sababu ambayo itanifanya niamini hapa sio sehemu yangu.
Yeah, okay. Ya nyuma ilikufanya kitu gani mpaka ukaamini that's not good place for you?
Changamoto tu za hapa na pale. So unajua kuna watoto wengine wa kike inategemeana na familia na malezi ya mtu.
Okay.
Yes, na hata wakati namtazama yule nikasema pengine asijakawa mpole kwa wakati huu.
Baadaye akaja akabadilika.
Yes.
Watu wanabadilikaga.
Lakini ambacho nilikitegemea pale ndicho mpaka leo nakiona.
Wow, so amazing. Labda wewe ukiwa kwenye mahusiano ni mtu wa namna gani tofauti na kazi yako ya sanaa ukiingia sasa kwenye mahusiano? Kwa sababu kuna ile tabia, yani mimi naweza nikaa na rafiki yangu.
Ndio.
Rafiki yangu si mfano Johnson ni, mkarimu sana. Lakini akiingia kwa, nikipata story kutoka kwa mpenzi wake, atakwambia vitu viwili tofauti. Unasema ni mpole kwa sababu labda ni rafiki yako, unajua.
Ndio.
Lakini ni mtu mmoja mbili tatu. Natamani kujua wewe kwenye mahusiano yako ni mtu aina gani?
Ami kwanza niko straight sana.
Yaani hivi.
Yeah, nimenyooka sana.
Ya kweli haya.
Yani, yeah. Yani kwa mfano siwezi kuwa kamili, labda nimemkosea. Kuna muda unajua ukikosea utajua kabisa. Kwa hakija kwa kulaumu, kwa kunishtaki, lazima nikubali kwamba yes, 1 2 3 kweli iko hivi. Na pia yeye akinikosea siwezi kusubiri pakuche, nitamwambia muda huo huo. Ndio.
Mnagombana mara ngapi kwa mwezi?
Sisi kupishana kupo kwa sababu hata vikombe vinagongana kwenye kabati.
Vinagongana.
Lakini sio mara kwa mara, afu kuna matukio pia ya kugombana mpaka mkaona sasa huyu mbona ni kero. Kwa sababu yeye ni binadamu ana nyongo na mimi ni binadamu ana nyongo. Lazima kuna vitu kidogo mtapishana, lakini sio ndani ya mwezi mara 2 3 inakuwa mbaya hiyo.
Okay. Sawa. Kwa hiyo labda mpaka itokee mtu anakuudhi, bebi wako anakuudhi, anakuwa kafanya jambo gani?
Oh.
Ukasema wife leo kazi ngumu.
Mimi nahisi ya ni kutokana na wivu.
Wivu eh?
Ya wivu. Ila kwa kumkwaza tu hivi kwa makwazo ya kawaida inakuwa ni ngumu. Kwa mfano shughuli zetu za kazi za uigizaji.
Okay.
Yaani sisi tunakuwa tuko kama vitani. Simu muda na wakati wowote inaweza ikaingia. Kwa hiyo unakuta yeye muda ule anakuhitaji, lakini ndio umepigiwa simu inakuhitaji muda huo huo utoke.
Kazi pia inakuhitaji.
Yeah. Kwa sasa yeye unakuta ananuna. Na mimi kwa sababu naheshimu kazi, yeah, lazima nikimbie kwenye kazi kidogo ya.
Inabidi umwache uondoke. Jamani mna roho ngumu wanaume.
Kwa sababu tukiendekeza kochi nyumbani tutakula nini?
Mimi binafsi sipendi mwanaume ambaye anatanguliza kazi sana mbele.
Kweli?
I don't like.
Kwa nini?
Yaani nikikuhitaji muda huo basi uwepo. Yaani ukiniambia tena sijui unaenda sijui kushuti, sijui unaenda kufanya vitu gani, yaani siwezi nikakuelewa. Naona kama haujali hisia zangu. Alafu mimi nachokiamini hakuna ubize kwenye mapenzi.
Ni kweli, lakini kila jambo lina muda wake.
Basi mama mnajaribu hata kuongea na mabosi zenu jamani.
Bosi anataka kipindi kiende, wewe unamwambia hii ni weekend, nipo nyumbani.
Watu tuelewe kidogo. Baba mimi leo na enjoy.
Inakuwa ngumu, ushasaini mikataba ya watu, kuna jela hapo.
Na enjoy na familia yangu kidogo. Sawa, wakati tunamalizia malizia, pesa yako ya kubwa ambayo ushawahi kumpa, watoto wa mjini wanasema kuhonga. Natamani kuijua hiyo. Huwa unaonga bei gani?
Kwanza mimi na tabia moja hivi. Sina tabia kumpa hela mwanamke moja kwa moja pap, kwa sababu kuna matumizi ya aina mbili kwenye pesa ulivyosema. Mimi simuongi, ila naona mahitaji anayohitaji yeye.
Kwa hiyo ni unatoa Kabla ya kuombwa au unatoa ukishaombwa?
Kulingana na mimi natoa kabla sijaomba.
Okay, nzuri pia hiyo.
Yeah. Kwa sababu nitamuona au nahisi kuna vitu ambavyo nitampa pesa na kuna vitu ambavyo mimi binafsi naweza nikanunua mwenyewe.
Kwa mfano akikwambia labda nataka nikasuke,
Hilo ni jukumu langu.
inabidi utoe.
Na najua nywele ni kitu kinaonekana. Si mpaka akwambie. Wewe unamuona mwanamke wako kasuka nywele mwezi huu, unaona kabisa mwezi unaenda kukatika huu.
Umetulia kaka, umejikausha tukina icon.
Usimfanye kuwa mnyonge ya. Yeah, lazima uchape kidogo, ambia sasa mama mkabadilishe msuko huko kidogo.
Nice, ni bora ambao hata nyie mnajitambua, kwa sababu kuna mwanaume mwingine mpaka nywele inakatikia huku kwenye kikomwe, hajali, don't care, yani yeye hivyo.
Sasa hapo
Tena mwingine atakwambia mimi napenda nikuone ukinyoa tu, ili tu akwepe yale matumizi.
hiyo mbaya.
Hiyo mbaya.
Yeah.
Okay. Kwa wanaume wenye ndevu wana sifa gani?
Wapole.
Ya kweli Osama alikuwa mpole, Osama bin Laden.
Ndio. Osama amemsingizia tu ukifuatilia vitu kiundani.
Lakini ni wapole.
Ni wapole sana, lakini pia sitaki kuzungumzia sana nafsi ya mtu. Yeah, kwa sababu tumeumbwa tofauti tofauti. Ehe, na kuna watu wenye ndevu washafanya matukio ya kikatili sana pia. Kwa hiyo not kwamba tuelekee, ni binadamu ndo tulivyo, kila mtu ana ile nyongo yake kwa maana hiyo.
Kwa hamueleweki in short. Okay. Sawa, tukio la mwisho ambalo lishe kukukuta kwenye mahusiano yako na likakuumiza mpaka ukasema nimeingia wapi mimi jamani? Naona kama nimeingia choo cha mlevi.
Unajua sisi bwana tunapendana sana, kwa hiyo
Lazima kuna tukuja kuchiti wewe.
kuchiti mimi hapana bwana.
Aje kukuchiti?
No, no, no. Nani siwezi kataa kwa sababu sijui.
Umekutana na malaika. Tuseme ulikutana na malaika kwenye mahusiano.
Iko hivi, siwezi kukataa. Ila hata inamwambia wewe ni mwanamke. Pengine ukashikwa na tamaa, na mwanamke ni dhaifu, tunaamini hivyo.
Na nyie pia ni wadhaifu.
Wanaume strong bwana. Sisi tuko imara sana.
Nyie mnajijua hali zenu.
Wanaume tuna tabia moja ya kupenda penda, lakini ni hulka tu ya mtu. Ehe. Namwambiaga neno moja, fanya kila unachokifanya ila nisijue kwa sababu utaumiza moyo wangu.
Lakini huwezi kumpiga.
Kumpiga mwanamke sio kitu kizuri.
Kuna mwingine haelewi hiyo kitu. Haelewi, anaona kama ndugu zangu wa Kuria.
Hapana. Unajua mwanaume kaumbwa na upendo eh?
Hapo ndo.
Kwa hiyo ukishakuwa na upendo bwana, lazima uwe na huruma. Upendo una vitu vingi ndani yake. Ila wanawake wameumbiwa vitu vichache tu. Unyenyekevu, ukarimu.
Tamaa.
Tamaa siko kwa wanawake bwana. Wanaume, yani hiyo sifa iko kwa wanaume, hiyo hatuwezi kukimbia. Lakini mwanamke kaumbiwa vitu hivyo tu. Yaani mwanamke, ili mwanaume aseme mke wangu ananipenda, lazima mwanamke awe mtii, msikivu, mnyenyekevu.
Sawa. Kwa hiyo kwenye matukio tukutoe, hujawahi kupiga tukio, hamjawahi kupigana matukio.
Kwa kweli mimi hapana. Na sidhani nani siombei aje, kwa sababu mnaona matukio yanavyowaumiza watu. Matukio ya mahusiano ni mabaya sana, mtu unaweza kumpoteza. Aha.
Kwa tuseme kazi yako haiathiri mahusiano.
Ndio hivyo sasa, mambo ya wivu kwa mwanamke.
Wivu.
Pigiwa simu kutoka naona, sasa vipi, mbona unakuwa kama hivi na hivi. Lakini nachomshukuru Mwenyezi Mungu ni mtu anaelewa nini nafanya.
Okay, hapo sawa.
Ndio.
Basi mimi nikushukuru sana. Chochote cha kuzungumza na mashabiki zako?
Kwa sababu tuko katika kipindi cha mahusiano, mimi nawashauri mashabiki zangu wanaonisikiliza na kunitazama muda huu kwamba mahusiano sio kitu cha kuchezea au cha kusema unajaribu. Kwa maana unakwenda kuyabeba maisha ya mtu, uwe kwa muda mchache au kwa muda mwingi. Kwa hiyo make sure unapofanya chaguo lako likawe chaguo sahihi, ili tu usiende kumuumiza mtoto wa mwanamke mwingine.
Nice. Wa mtu mwenzio.
Ndio.
Haya. Tumesindikizwa na ujumbe mzuri kabisa, lakini pia uko una ushauri ndani yake.
Ndio.
Mimi cha kuongezea tu hapo ni kwamba machozi ya mwanaume au machozi ya mwanamke yote ambayo utadate naye kwenye mahusiano yana nguvu na yanaweza kukupa laana. Nitakuja kuizungumzia vizuri hapa.
Yes.
So at this time tuage goodbye na tukutane same same kwenye kipindi kingine kijacho kupitia Lokoma TV, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok pamoja na Lokoma TV YouTube. Goodbye.
Bye bye.